Habari za asubuhi.
Kwanza namshukuru Mungu niko mzima salama afya. Kwa kipekee utukufu na heshima zirudi kwa Mwenyezi Mungu ambaye ameniamsha sisi. So mimi tu na Watanzania kwa asilimia kubwa ambao wako salama katika ardhi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Wengi wao mchezo wa kwanza ni kama vile wamekata tamaa. Wewe uko ni miongoni mwa kwenda Algeria, tutegemee nini huko? Safari unaionaje?
Kwanza kwa kipekee, bahati nzuri kuna watu wengi hawajaifahamu Yanga. Yanga hii ikiwa ugenini ndo hatari kuliko ikiwa katika Benjamin William Mkapa. Ushahidi umeshaonesha. Rivers nusu finali hapa ni bila bila, kule kapigwa chuma mbili. Si umeelewa sio? Mazembe kapigwa nje ndani. Yaani sisi tuko ugenini manake tunakuwa ni hatari kuliko Benjamin Mkapa. Na nyinyi mnafahamu ambao mechi iliyopita ilitokea, na nyinyi mnafahamu haya mazingira. Na kuhakikishia leo ni siku ya Alhamisi. Uje kuniuliza hapa siku ya Jumapili. Tunakuja na kombe kubwa barani Afrika tunaleta hapa. Yule biashara yao dakika 90 za Dar es Salaam zishaisha Benjamin Mkapa. Tunaenda kumaliza dakika 90 katika uwanja wa Mohamed Bakari kule Algeria. Tunakuhakikishia tunaenda kumfunga na kunakuja na kombe. Baada ya dakika 90 zikimalizika kule, wale hawatakuwa hamna namna nyingine yoyote ya kujitetea wa kuja kufanya nini kuchukua kombe, si ndio? Tutachukua kombe tutaleta hapa katika ardhi ya Tanzania. Mama amefanya jambo kubwa sana. Mama anajua Yanga kubwa yake, ndio maana mama ametoa dege kubwa kwa ajili ya kupeleka mashabiki, viongozi, wanachama pamoja na wachezaji wa Yanga. Hii tumlete kombe. Tunataka tumfurahishe mama. Na mimi naambia tena kwa kipekee, Madunduka na Makolo wanafurahi hizi siku tatu. Yaani wana leo, wana kesho na kesho kutwa. Siku ya Jumapili wa Tanzania wote akianza na Dr. Mama Samia Suluhu Hassan atakuwa kuna kilele cha furaha baada ya kuleta kombe kubwa mno, na wananchi wote kwa ujumla wake watatoka pembe zote za mkoa za nchi hii watakuja International Airport kuja kuliona kombe kubwa ambao wataitwa na Yanga. Kaka Mavala, chukua hiyo ninachokwambia. Baada ya kuchukua ile kombe, tutapenda pale Msimbazi, tutalining'iniza zaidi ya masaa 5 walione.
Mnatumia nini? Mnatumia usafiri gani?
Kaka, si helicopter?
Eh?
Helicopter ile, ndege helicopter ile.
Bei kubwa ile, bei kubwa mwalimu.
Sisi tuna hela kuliko mtu yote duniani. Helicopter taika pale, afu kombe taning'iniza pale pale Msimbazi.
Pale pale Msimbazi.
Madunduka, Chifu Mangungu wa Msovelo na wenzake wajifunze hii ndo kombe kubwa, wapige nalo picha ili waweke kumbukumbu kuwa hii ndo kombe kubwa kuliko kombe lolote.
Na wao si wanayo ya kipindi kile.
Kaka, wewe ndugu yangu, mimi nimeweka mjadala, wewe shingo, tatizo moja shingo, shingo yenyewe kitu kimoja. Yaani nikisema nataka mjadala, Kolo likae hapa au mchambuzi wa mchongo akae hapa. Hii tubishane historia ya kafu ambayo iko. Yaani unajua vitu vingine ukinipa mimi nafasi nikikaa hapa peke yangu bila hapa mtu ambaye mwingine mtaona kama mimi nasema nini?
Kwani siku hizi wanakimbia?
Sikia ba, wananikimbia. Wewe shingo nikwambia hivi, wasithibitishe kwa vitendo kwa sababu mwaka 93 ambao nilikwambia Mavala na tunarudia kila siku, mwaka 93 Simba hajacheza kombe la shirikisho. Kombe la shirikisho limeanza mwaka 2004, si ndio? Hem, jiulize kama kwa kuna kombe la kafu na kombe lingine wakaunganisha yakawa makombe mawili, si ndio? Wakapata kombe la shirikisho. Maana yake ni nini? Kule kafu na ile lingine lilikuwa ni makombe madogo, ndio maana akaunganisha akapata kombe kuu. Hii ndio kombe kubwa. Hii kombe imeanzishwa mwaka 2004. Timu ya kwanza so hapa jangwa la Sahara kucheza fainali ni Yanga. Hili nyinyi mthibitishe. Ili kuna kombe la shirikisho, nimesema kombe la shirikisho ni lazima uwe kipindi kile, lazima uwe bingwa Nyerere Cup, si ndivyo? Ndio na kombe la shirikisho ambao sasa hivi ni Azam Federation. Waulize Madunduka walienda kuna kombe la shirikisho kama nani? Si unanielewa sio? Na narudia tena, ili uwe kombe la shirikisho, kwa mfano sasa hivi Yanga wana kombe la shirikisho. Tukiwa bingwa wa shirikisho na bingwa kwa bingwa wanacheza Super Cup. Madunduka Stella Abidjan hapa anampiga kina Bozoza anatia goli mbili. Stella Abidjan kwa nini kucheza Super Cup mwaka 94 na Zamalek? Si umeelewa? Kwa sababu Zamalek ndio alikuwa ni bingwa wa kabingwa. Hizo ni hoja za msingi ambao kwa bana watu. Yaani vitu vingine havitaji kwenda shu. Hawajawahi kuzaa shirikisho. Ndio maana nikwambia mwaka 92 bingwa Yanga, 93 bingwa Yanga, wao kwa 94, 93 Simba anashika nafasi ya pili. Ujiulize bingwa wa nchi wa ligi kuu hajacheza kombe lolote. Ati mshindi wa pili ndio shirikisho. Na mwaka 92 bingwa ambao Nyerere Cup alikuwa ni Pamba, baada ya kumpiga Tumbako goli 2-1 ndio alikuwa bingwa Nyerere Cup.
Data.
So na data, mimi si mwalimu wa historia. Hivyo vitu viko kichwani. Kwa maana yake waambie waende kama nani? Sasa mtu ameshika nafasi ya pili ligi kuu kule katika kombe la ambao kwa la muungano ashika nafasi ya 4.
Akawa bingwa robo finali pia.
Si umeelewa? Nazungumza mwaka hiyo mwaka 92.
92.
Si umeelewa? Hawajawahi kushiriki kombe la shirikisho. Nimesema hivi, yeyote ambaye atathibitisha nampa milioni 1. Mimi sio mwendawazimu. Hii vipo, kama unabisha nenda kaangalia mwaka 93, mwaka 94. Bingwa ambaye amekuwa Super Cup kamwangalie ni nani? Bingwa Super Cup mwaka 94 basi Zamalek na National wanacheza Super Cup. Bingwa anakuwa National baada ya kumpiga Zamalek. Hivyo vitu katika kafu vipo. Yaani nyinyi waandishi mnatakiwa mthibitishe wale ni kwao. Website ya kafu ipo, vitu vipo. Mtu ambaye anakubishabisha ndiye analeta porojo ambazo za msingi, achana naye.
Sasa mtu kabisa unaambiwa akili nywele kanyoa amebaki na kipara. Huyu atakuwa na akili? Alafu na nyinyi mnamsikiliza. Yaani Watanzania wote sisi ni mambumbumbu. Watu hatujaenda shule kubahatisha. Tumeenda shule kwenda kusoma na kutoa ujinga. Tumeenda kutoa uchafu. Kuna watu ambao bahati mbaya mnawapa maiki wachambuzi, kichwani kuna uchafu ambao na nyinyi mnaaminishwa. Ndio maana nikasema mchambuzi yote ambao namwamini akae pembeni hapa, na mimi niko hapa pembeni mwalimu. Hizi za kafu zipo. Data za kafu, achana na hivyo. Kuna madunduka yanasema ndani ya miaka 5 ya corona, si ndivyo? Wametengeneza pointi ngapi? 35, si ndio? Mwanaume ameenda mwaka mmoja ametengeneza pointi 20. It means maana yake Yanga angeenda miaka 5 angetengeneza pointi 100 na ngapi? 120. Nani mwanaume? Unajua vitu vingine havitaji kwenda darasani. Mwanaume kazi yake sasa hivi anacheza finali la kombe la shirikisho. Yaani sasa hivi kazi ya Yanga ni finali. Yaani mwaka huu tunacheza finali ya shirikisho na hata kombe, mwakani finali ya kabingwa hata kombe, si ndio?
Mpaka mwakani.
Kaka, si msimu unakuja?
Tunatunza hii kumbukumbu.
Msimu unakuja mimi si ndio bingwa nchi? Nani anaenda kuhakikisha nchi? Si mimi? Ndio nakwambia mimi azi yangu kwa sasa ni finali.
Tunasema finali ya klabu bingwa.
Sikiliza, azi yangu kwa sasa mimi ni finali. Yaani CAF wananitambua kama mtu wa finali. Yaani mimi wanitemu kuna robo finali. Mimi ni finali. Kwa mimi msimu huu nachukua bingwa wa shirikisho au naweza finali ya shirikisho. Msimu ujao nahamia kwenye kabingwa, nacheza finali ya shirikisho kwa sababu ni finali ya kabingwa kwa sababu ndo azi yangu. Hiyo ndo azi kwa sasa. Si umeelewa? Hawala azi nyingine ni robo finali ndo azi yao. Iwe klabu bingwa au shirikisho ndo azi yao. Uongo. Msimu uliopita hajachoma uwanja, hajakamata ushirikina wa South Africa, robo finali hajakamatwa. Msimu huu hajakamatwa robo finali, mzee baba nusu finali, robo finali kombe akabingwa.
Sasa walicheza na watu wazito hao ambao wanacheza finali.
Kaka, jiulize sasa. Sio anacheza finali. Unajua vitu vingine nataka uelewe. Mavala, hebu uelewe kwanza haya maarifa. Mtu ambaye anaongoza ligi ya Morocco sasa hivi anaitwa FC Rabat ya Morocco. Si ndio? Ndio anaongoza. Wydad kazidiwa point 2. Raja Casablanca ambaye amempiga Simba kibajaji nje ndani. Kampia kibajaji hapa, kampia kule nje ndani, si ndio? Wako nafasi ya 5. Msimu ujao inawezekana kabingwa ashirikishwe asicheze. Unaelewa Mavala? Huyu ambaye anasema FC Rabat amecheza na USM Alger robo finali. Nani ameondolewa? FC Rabat. Kwa maana yake wewe kuchukua Wydad, sio Raja Casablanca, anataka taka zote zile za Morocco. Mwanaume wao ni USM Alger ambaye amemtoa FC Rabat ambaye anakuwa bingwa. Kwa huyu ni bora kuliko Wydad, kuliko Raja, kuliko nani, takataka zote za Morocco.
Kwa kusema nyinyi mpata mteremko msimu huu sio kweli.
Si so mtelemko, sisi tumekutana na magiant barani Afrika. Huyu ni giant kwa sababu kama nampiga bingwa ambaye mtarajiwa, sikiliza, huyu unampiga bingwa ambaye mtarajiwa wa Morocco anadundwa na huyu.
Hadi Marumo.
Huyu unasemaje? Unasemaje sio giant? Huyu ni giant, ndio maana nakwambia huyu tumekutana level yetu sasa. Yaani sisi barani Afrika kwa sasa, yaani CAF atutambua. Sisi Wydad pamoja National, si ndio? Ndio watu wa finalist, si ndio hivyo? Sisi hao ndo wazetu, ule mimi ni azi yangu, tuko sawa, tuko keke mo. Yaani keke ya Afrika tunagombania wanaume wanne tu, tunataka tuikate tuivunje vunje. Hao wengine omba Mungu waachie, kuwa sisi azi yetu ni finali. Kuwa sisi ni wanaume ambao tumebakia sisi. Ukisema mwanaume ambaye amebakia sasa hivi katika nchi zote barani Afrika, mwenye ngozi nyeusi, Young Africa ni peke yake ndo anawakilisha. Kuwa maana yake Madunduka, Makolo, Azam na timu zingine zote, Mamelodi sijui nani, wanatakiwa waombee Yanga usiku na mchana. Tulete likombe. Hii maana yake tutakuwa tunawakilisha ngozi nyeusi ya watu wote. Yaani mtake msitake, ni lazima mtuombe. Na kama mtaka kutuombea maana yake tusipoleta likombe, maana yake tafsiri yake, si ndio? Nyie maana yake ngozi nyeusi yote kwa imezalili, kwa sababu nyie mmeshindwa kwenda hata finali. Yaani mmeshindwa kupambana kama Yanga alivyopambana ameenda finali. Nyie mmeshindwa kwenda finali.
Hivi kuna mshindano wa Mayele sasa Afrika. Mayele tuzungumze zile timu bora tano.
So sikiliza we Mavala, sikiliza, sikiza Mavala.
G5 top.
Hii narudia tena mara mwisho. Tushafanya mjadala na wewe, tushafanya mjadala na yeye Shingo. Nishaambia mara mwisho. Nikwambia bani Afrika kwa sasa. So bani Afrika. Tuongea kipindi kile Peter Shalulile ana goli 5, Mayele ana goli 5, ana goli 4. Nikwambia duniani kwa sasa bani Afrika hakuna striker ambaye anamzidi Mayele. Kwanza kwa passing, kwanza kwa ball control, kwa kufunga, anafunga magoli ya kikatili kuliko yote. Nikakwambia bani Afrika mfungaji ambaye anaongoza ligi ya Morocco, si ndio? Alikuwa ni Mkongo, lakini hakuita itafiso kama katika Kongo. Kwa sasa bani Afrika Mayele yupo katika sayari peke yake. Yaani duniani unamfananisha Haaland na Mayele ndio wako level moja. Hawa wengine kina Peter Shalulile sio kina nani? Hao ni wadogo wadogo, sio wazi yake.
Kwa na Mayele.
Kaka anachukua mfungaji bora wa kombe kubwa la kafu, sio shirikisho la kafu, si ndio? Anakuwa mfungaji bora ligi kuu Tanzania bara, anakuwa mchezaji bora wa kafu, anakuwa mchezaji bora ligi kuu Tanzania bara. Sasa wewe utalinganisha na watu wengine ndugu yangu? Yaani unamlinganisha na nani yani? Yaani ligi kuu kanyaga, kimataifa kanyaga, huyu Peter Shalulile kakanyagwa. Kaka, Mayele anafunga mbaya hata akiwa benchi. Wewe mtu gani?
Saa dogo 10.
Saa dogo sio 10, saa dogo awe 1000.